Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu. Leo nataka tuweke wazi jambo hili. Limekuwa likiwaumiza watu wengi sana. Kitu pekee ambacho kitakutesa maisha yako ni pale unapopenda. Hicho tu ndo kinatesa maisha yako, kitaharibu maisha yako na kitaendesha maisha yako. Kupenda kihalisia unakuona ni kuzuri, lakini kupenda ni utumwa. Kupenda unaona ni kitu kinachokusisimua kimwili, lakini kupenda ni kitu kinachotesa hisia. Kupenda unaona ni kitu kinachokupa raha kwenye ubongo wako, kwenye mwili wako, lakini kitu ambacho kinakupa shida, karaha na kukunyima amani hapa duniani. Watu wengi walikuwa na amani, walikuwa na furaha kabla ya kuwaoa watu fulani, kuwapenda watu fulani, lakini baada ya kuwapenda wamekuwa ni watumwa, wamekuwa ni wahanga, wamekuwa ni watu ambao mpaka leo wanateseka kwa vitu ambavyo walivipenda wenyewe. Kwa maisha yako yote pambana kutopenda kitu chochote hapa duniani tofauti na Mungu. Maisha yako hapa duniani pambana kutokukubali kitu chochote hapa duniani tofauti na Mungu. Maisha yako bila mapenzi inawezekana. Mapenzi sisemi sio kwamba haukai na mtu, hauoani na mtu, hauko kwenye mahusiano na mtu, hapana. Mahusiano ni kitu kingine na mapenzi ni kitu kingine. Kuoana au kuolewa na mtu ni kitu kingine na mapenzi ni kitu kingine. Mapenzi ni kitu ambacho kinakuja kwenye mahusiano yale kukutengenezea ulevi wa kitu fulani, ulevi wa jambo fulani, ulevi wa aina fulani. Unapomwona mpenzi wako ukamtamani kwamba oh, ni shepu namba 8, ni umbo namba 8, ni handsome, ni six pack, ni mrefu, ni bonge au ni mfupi. Hayo ni mambo ambayo yatakutengenezea ulevi, utoke kwenye level ya uhusiano uingie kwenye level ya upenzi. Ndio maana watu wengi wako tayari kunywa sumu kwa sababu ya upenzi wa mtu fulani, mapenzi. Ukiwa na uhusiano na mtu huwezi ukanywa sumu kwa sababu si unajua nipo na mahusiano na mtu, it's okay, it's normal, kwamba akiwepo asiwepo it's okay. Lakini ukishaingiza ulevi wa mapenzi, hapo ina maana unahisi akiwa mbali na mimi ananivunja hisia, nakosa raha, nakosa amani, nakosa nini cha kufanya. Ukiendekezwa na kitu cha hivyo, nakupa uhakika kila wakati wewe utakuwa ni mhanga wa mapenzi. Mapenzi ni silaha ya maangamizi. Mapenzi ni kitu kinachochafua nafsi. Mapenzi ni kitu kinachovuruga ubongo. Mapenzi ni kitu kinachokuongoza usifanye maamuzi sahihi kwenye maisha. Sisemi mahusiano ni mabaya, sisemi kuhusiana na mtu ni kubaya, sisemi kuoana na mtu au kuolewa kwa mtu ni kubaya, ila unapotanguliza mapenzi kwa mtu, ina maana umelewa kwa mtu, na ukishalewa kwa mtu, yule mtu ataanza kukuweka mbali, ataanza kukuchukia, ataanza kutengenezea skendo, ataanza kukuumiza, ataanza kudharau, ataanza kukumiliki, ataanza kuendesha, ataanza kukuongoza kama helikopta, ataanza kuongoza kama gari ambalo muda mwingine ni bovu bovu, yani anakupeleka kwenye makorongo au kwenye barabara bovu. Maisha yako usipotanguliza mapenzi, ukatanguliza hekima, ukatanguliza maamuzi sahihi, ukatanguliza ubongo, unapokuja kumpenda mtu, kuolewa kwa mtu, nakupa uhakika utaumia. Watu wanaoumia ni wale watu waliotanguliza hisia. Hisia zitakufanya muda mwingine 1 uite 11 na 11 uite 2. Mapenzi ni kitu ambacho muda mwingine 4 utaiona ni 2 na 2 utaiona ni 4. Watu wengi ambao mpaka leo wanateseka ni wale watu ambao mapenzi mpaka leo yametawala ubongo wao. Leo nataka neno mapenzi emlifute kwenye akili yako, emlifute ndani ya moyo wako. Usiwe na kitu chochote unachokipenda duniani zaidi ya Mungu. Wao ni wazazi, usilete ulevi. Wathamini. Thamani ndo kitu unachotakiwa kukiweka kwa mtu, ila sio mapenzi. Mapenzi na thamani ni vitu viwili tofauti. Ukimpenda mtu anakuondolea thamani yako. Usipompenda mtu Anakupa thamani yako. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.